Asante sana kwa majina, mimi ni Kedi Songa Songa from Migori County. Nasema hivi, mimi nilisema nitaanguka na Gachagua mpaka huku chini. Juu apart from Biblia, ukiangalia Biblia, Jesus said that John the Baptist peke yake. Kwa hii dunia wale wanabaki kusema ukweli, Gachagua ni Kedi Songa Songa peke yake. Na nikisema watu wanasema ngenge ngenge.
Oda, nani anaenda kulala nje?
Umekata songa bwana.
Sasa lazima tuseme tu kweli. Sisi kama vijana, sisi unapata kama sai kijana ako na mtoto moja, mbili, tatu, ndio watu wanaumia sana. Alafu tukusema hapa, mtu bado anasema ati baba mpaka kifo. Gapi bwana, saa hii hiyo kitu imefika. Wanatuchezea rough game, ni kama Gennaro Gattuso game ya against Man U to it finally. Hiyo kitu wanachezea Rigathi Gachagua ni mbaya sana. Hati mtu anasema hati so long as Ruto ako pale mpaka 2032 ya matako yako. I'm sorry Mr. Speaker. Lakini masaa hii tunaangalia maisha ya Wakenya bwana.
Ayo usi withdraw you. Usi withdraw you.
Angalia maisha ya mama yako. Kama mama yako ako na 50 years nyumbani na huwezi kumtumia hata 200. Hiyo 200 ukipata unaangalia utakula aje. Na mama alikubeba kwa tumbo 9 months, huwezi kutumia ka kitu. Bado uko hapa, pesa zote hao watu wamechukua wameenda nayo. Hadi mtu anasema Adani iko sawa, ichukue hapo. Hawakuchukua maoni ya wananchi. Sijakataa, wangechukua maoni ya wananchi ndiye tujue huyu Adani ukikuja Kenya tutakuwa aje. Tungepea Adani rules and regulation ya Kenya as a country. Tungemwambia Adani aje, Adani wewe ukikuja Kenya wafanyikazi 70% natoka hapa Kenya ama 90, hakuna kutoka na Wahindi huko.
Ama 90.
Mtu Muhindi ajui hata kusoma, yeye ndiye clerk. Wewe uko hapa na umesoma. Muhindi ajui hata kuangalia kompyuta. Wewe unafundisha Muhindi kompyuta na unalipwa 20,000, Muhindi anakula 150.
200.
Eh? We Mkenya, so long as ukichelewa tu hata kidogo unafukuzwa kazi. Muhindi anakuja saa 3:30 na yeye anafanya mpaka saa 9 anarudi. We huoni hiyo? Bado unasema Adani ni sawa. Adani sawa wapi? Na bado ni Wahindi ni wale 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 tu. Kwanza Wajaluo wanasemanga Wahindi ni sawa. Wahindi wanachukia Wajaluo, mtu ako na ndevu bwana sana.
Songa songa.
Mbaya sana. Mimi nafanya kwa Wahindi. Mimi nafanya tu juu kucha ngumu. Namwambia wewe ukinifukuza wewe pia maandamano naweka kwa kampuni. Mimi pia nakasia tu hapo. Juu kwanza I'm a Kenyan citizen by all means. By birth, registration na kila kitu.
By name.
Nilizaliwa mpaka nikikufa hapa nitazikwa Migori bado within Kenya. Kweli ama si kweli? Na Muhindi akikufa anachomwa anapelekwa huko India. Unasema huyu mtu akuje. Bado tunarudi for the second colonies. Hakuna colonies mbaya kama ya Wahindi. Hata mtu anasema Adani akuje. Wewe uko na 26 years unataka Adani akuje. Na Adani ata rule for 30 years. 30 plus 30 uko nayo 60. Wewe siku gani utapata hati mtu alikuwa anasema yeye aendangi airport. Uendangi airport sahau. Na wewe ndio tunafanya tunataka upate kazi airport. Rigathi Gachagua aendi.
Summarize.
Rigathi Gachagua, you must be tried to be innocent until proved in the court of law.
Thank you.
Guilty.
Summarize.
Bwana, najua sisi vile tuko hapa 90% we are Christian. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Bwana.
Na Biblia inasema aje? There is life after death. Ama ni aje baba?
Ah,
There is life after what? There is life after what?
After death.
Na Rigathi Gachagua hajakufa. Sababu gani tunalia?
Life.
There is life after death. Na Rigathi Gachagua hajakufa, ameenda tu hapa asab. Niseme for example, game kama ni 1-0. Umepiga first half 1-0. Na second half bado. Unasema aje nakuja come back second half. Kula msiku kweli.
Come back, come back. Ya Liverpool.
Hiki ndio Rigathi Gachagua imeenda tu first half.
Come back ya Liverpool.
Second half tunakuja.
Liverpool come back.
Na tumejipanga.
Summarize, summarize, songa songa.
Na tena Biblia inasema tu aje? Usilie kama wale ambaye wana hope.
Faith lazima ikue.
Hey, faith lazima ifanye nini?
Ikue.
Na tuko na faith.
Kila kitu itakuwa sawa.
Summarize, summarize.
Nikisummarize, Mr. Obiero, Mr. Speaker sir. Nasema hivi. Namwambia watu wa Central wote wametuachia Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua tutakufa na wewe. Wewe ni shujaa. Bila Rigathi Gachagua ungejua Adani ni nani?
Ungejua.
Mluhya ako hapa, Mr. Speaker, mzuri hivi. Mluhya ako hapa anasema Rigathi Gachagua aende. Hawana kazi. Na Rigathi Gachagua alisema ile tumbo ya nani? Ya Mudavadi imekuwa kubwa juu anakula share ya Waluhya.
Weke kamera iende kwake bwana.
Waluhya wote. Kidogo mafans kidogo. Rigathi Gachagua oye! Gachagua oye! Gachagua oye! Nimalize. Nikimaliza nasema hivi. Waluhya wamekonda juu ya Mudavadi. Haoni. Kazi yake haoni. Amekula share zote. Tushike mkono ya Rigathi Gachagua hata kama inaenda chini. The truth man apart from Rigathi Gachagua ni mimi. Na Rigathi Gachagua ako pale, nilisikia mtu anasema bibi yake analia. Wewe ulikuwa unajua analia nini? Ule ni pastor. Yesu aliingia Jerusalem alikuwa anafanya nini? Alilia nini? Yesu akiingia Yesu alilia nini? Alilia dhambi aliona. Ule mama alilia dhambi za Ruto. Alilia dhambi za Ruto. Si dhambi za Gachagua.
Dhambi.